Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo tunakwenda kujifunza kushona na kukata na kushona gauni ya bubu, ambapo vitambaa vyetu ni hiki hapa kitatumika kwa chini na hiki kitatumika kwa juu. Basi nitakwenda kuanza kukata hiki hapa, ni kipande tu, usikaone kako hivi ukazania nimekachonga makusudi. Hapana, ni vile nilikata solo, hiki cha juu kikabaki. Kwa hiyo nitakwenda kukitumia hiki. Kwa hiyo kitambaa chako utakunja mara nne kama mimi ambavyo nilivyokunja hapa, na baada ya hapo tutakwenda kupima shingo yetu. Tutapima shingo ambayo ina upana wa inchi 3.5 namna hii. Baada ya hapo nitashusha inchi 6 maeneo haya, unaona. Kisha nitatengeneza shingo yangu ya V namna hii mpaka hapa, unaona. Kwa hiyo baada ya hapa sasa unaweza ukaamua kuviachanisha cha nyuma na cha mbele, ni wewe utakavyopenda. Kwa hiyo unaweza ukapunguza cha nyuma kidogo kikasogea juu kidogo. Lakini sasa tukija kwa huku, unaweza ukaamua hiki cha mbele kikae upana gani sehemu ya kifua. Kwa mfano unaweza ukaamua kupima kuja sehemu ya bega ambapo ni kwenye inchi 8 hapa, alafu utashusha inchi 1 ama nusu inchi hivi, utaunganisha kuja sehemu ya bega namna hii. Baada ya hapo utapima urefu wa hichi kipande, unataka kiwe kina urefu wa ngapi? Kwa mfano unataka urefu wa 10, unataka urefu wa 11, unataka yani vyovyote vile ambavyo wewe uko unataka. Kwa mfano mimi nataka ukiwe na urefu wa 10 hapa hivi, naona. Kwa hiyo sasa utaunganisha kutoka kwenye hii bega kuja hii sehemu namna hii, unaona. Kwa hiyo hapa nimewapa mfano ambao unaweza ukafanya. Kwa hiyo kama unataka kawe kadogo unaweza ukaamua ukakatishia hapa, unaona, kuja hii sehemu. Kwa mfano mimi nataka kawe kadogo, kwa hiyo nakatia kutoka hiyo sehemu hapa hivi, naachana na sehemu ya kutoka sehemu ya bega namna hii. Basi nitakwenda kukata hapa. Hichi kitambaa ni kizito, kwa hiyo ni kigumu. Nitakata shingo ya nyuma. Nitakitoa hichi kipande kwa ajili ya shingo ya nyuma, kibaki hiki kipande cha mbele ili nikipunguze zaidi. Kwa hiyo kama hivi nitakwenda kugeuzia sehemu ya shingo. Kwa unaweza ukaamua kugeuzia ama ukaweka ufito. Kwa mimi nitakwenda kuweka ufito huku juu sehemu za shingo. Okay wapendwa, iko hivi. Tulipima shingo, shingo yetu ikawa iko namna hii. Tulipima shingo yetu namna hii ya V, naona. Alafu tukakata kwa kipande chetu cha juu namna hii. Ngoja tukakate. Kwa hiyo kale ka kipande chetu ka juu kako namna hii, naona. Kifuatacho, kitambaa changu mimi kiko mita 4, naona. Kwa hiyo nitakwenda kukikunja mara 4. Kwa sababu hii ni karatasi, nitaashumu hapa nimekunja mara 4. Naona namna hii. Alafu nitapima urefu. Urefu kwa mfano, urefu wa gauni yetu hii ni 60. Kwa ukitoa kipande cha juu ambacho tumepima kina 10, tunabaki na 50. Kwa hiyo kutoka chini kuja juu tunaweza tukasema 50 yetu iko hapo, unaona? Kwa hiyo 50 yetu inaishia hapa. Nitachukua kile kipande cha juu ambacho ndo hiki hapa, nitakiweka maeneo haya, unaona? Kwa hiyo hichi kipande cha juu kiko mpaka maeneo haya. Kwa hiyo nitanyoosha namna hii mpaka hapa. Unaona kinapoishia kinaishia hapa.
Lakini ikumbukwe tunakwenda kuweka marinda hapa. Kwa hiyo mimi nitaongeza urefu mpaka mwisho huku ili nipate nafasi ya kufanya nini, ya kuwekea marinda. Alafu baada ya kuweka hapa tutapima bega yetu. Kumbuka kule tulikuwa tuna kama inchi 2.5 hivi, tutaziona. Utazipima zilizobaki kwenye bega, utazipima, halafu utaongezea na za mkono utapima. Unaona? Mkono wetu upo na kivi kwa pembeni, kwa hiyo kivi kitakuwa hapa. Alafu utapima sasa upana wa mkono, labda upana wa mkono ni 8 maeneo hayo. Unaona? Baada ya hapo utapima urefu kuja sehemu ya goti ama juu ya goti. Kwa mfano hapa kutoka hii sehemu hapa hivi, hapa ndo urefu wetu unapoishia. Hapa hivi ndo sehemu ya bega. Kwa hiyo kutoka hii sehemu utapima kuja juu ya goti. Kwa mfano juu ya goti ni hapa hivi, unaona? Ni hiyo sehemu. Kwa hiyo hapa juu ya goti utapima upana wa hips. Kwa mfano hips yetu sisi ni 44, kwa hiyo itakuwa ni 11. Unaweza ukaongeza na inchi 3 za balance ili pasibane kwa chini. Kwa hiyo utaweka 14, 14, 14 mpaka chini. Alafu kutoka hapa utatengeneza duara kuja mpaka sehemu hii ya mkono, yani itakuwa ni hivi. Unaona? Hebu ngoja tupakate hapa mpaone palivyo. Patakuwa hivi. Unaona? Kwa hiyo ikiwa hivi, wakati wa kushona hichi kitakuwa hapa. Kwa hiyo haya tutayavuta ili aweze kutoshea hii sehemu. Tutavuta marinda. Ngoja basi tukate kwenye kitambaa chetu. Kitambaa changu mimi hapa kiko mita 4. Kwa nini kiko mita 4? Kwa sababu marefu ya kitambaa ni inchi 60, lakini urefu wa gauni ni 60. Kwa hiyo ukichukua 60 ukatoa 10 ya kipande cha juu na baki 50. Kwa hiyo mwisho wa siku hatutopata ile sehemu ya kuwekea marinda. Kwa hiyo itabidi urefu nisiutumie kwenye marefu ya kitambaa ambayo ni 60, nitumie kwenye marefu kutoka inchi moja au kutoka mita 1 ya kitambaa 2, 3 mpaka mita 4. Kwa hiyo nitazikunja mara mbili. Kwa mfano hapa, hichi ndio kitambaa chetu. Kutoka huku mwanzo huku kwenda huku kwenda hivi mpaka huku ni mita 4. Kwa hiyo nitakunja mara mbili hivi. Nitakunja mara mbili, ngoja nisawazishe. Ngoja niwe napima kabisa muone. Kwa hiyo hapa tuna 28, 28, hapa 48, hapa 60. Kwa hiyo na huku ni 19. Unaona, kwa hiyo ni kama 79. Kwa ni 79. Kwa hiyo kwa huku sasa ndio sehemu ambayo nitakunja kitambaa changu tena. Upana nilionao sasa hivi. Nitakunja tena hivi. Unaona? Upana ambao utakao kwenda kuukunja hivi. Ikumbukwe kipande chetu hiki cha juu tulipima 3.5 sehemu ya shingo. Ngoja niipime. Tulipima 3.5, unaona? Kwa hiyo tulitakiwa tuwe na inchi 8 ya bega, lakini kwa sababu tulikatia katikati, kwa hiyo tumebaki na inchi 6, kwa hiyo tunadaiwa inchi 2 sehemu ya bega. Kwa hiyo hichi kitambaa unatakiwa ukumbuke kwamba utakapokwenda kukiweka hiki hapa hivi mwishoni kabisa kilingani, kutakuwa kuna inchi 2 kwa ajili ya bega, halafu sasa utaweka zile inchi za mkono ambao ni 11, unaona? Kwa hiyo hakikisha huo pana unatoshea hivyo vipimo. Kwa hiyo hapa hapa nimekunja mara 4, mnaweza kuona hivi na huku mpaone vizuri pako hivi. Kifuatacho sasa, tumesema urefu wa gauni zima ni inchi 60, lakini kumbuka kwa juu tulitoa inchi 10. Kwa hiyo 60 ukitoa 10 tunabakiwa na 50. Kwa hiyo kipande kizima cha chini huku kinatakiwa kiwe kina urefu wa 50. Lakini pia kumbuka hapa tumepima tumekuta kwamba ni 79 na sisi tunatakiwa urefu wetu ishie kwenye 50. Kwa kuchukua 79 ukatoa 50 unabakiwa na 29. Kwa tutakwenda kuipima 29 inapoishia. 29 iko hapa.
Ama unaweza ukahakikisha ukapima huku kutoka chini mpaka kuja hapa pawe ni 40, pawe ni 50. Kwa hiyo urefu wa kitambaa changu kutoka chini ni 50, inaishia hapo. Unaona? Sababu ipo inaishia hapa, tutachukua kipande chetu cha juu. Kiko namna hii, nimeshageuzia sehemu ya shingo kama nilivyowaambia. Nitakiweka kwa hapa namna hii kama nilivyoonyesha kwenye karatasi. Mnaweza kuona kiko kinaishia hapa. Naona. Kutoka hiyo sehemu nitakwenda kunyosha mstari kwenda juu, mstari kama wa V namna hiyo mpaka huku juu. Baada ya kufika hapa, ngoja nisogeze hivi mpate kuona. Nitakwenda kupima sasa mkono wangu. Mkono nimesema una 11. Kwa hiyo nitarefusha 11 iko hapa. Na kutoka hapa nitatengeneza kivi kidogo, kwa sababu mkono uko na V kama picha yetu inavyoonekana, uko na V hii sehemu. Lakini hii sio lazima, ni kwa sababu tu mkono wetu unatutaka hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kutengeneza ka V ka namna hii. Na kutoka hapo nitakwenda kupima upana wa mkono ambao niko nautaka. Kwa mfano labda nataka upana wa inchi 6 kwenye mkono hapa. Kwa hiyo mkono wangu utaishia hapo. Nitanyosha kimstari kuonyesha sehemu ya mkono panapoishia. Basi baada hapo tutapima urefu kuja sehemu ya goti, ambapo ni juu kidogo ya goti, ni kwenye 37. 37 iko hapa, nitanyosha mstari vizuri. Naona hapa ndo 37. Lakini nitaendelea kukata huko juu ili kisituchanganye. Nitakata hizi sehemu za juu. Hii sehemu ya mkono nitaweka alama kuonyesha kwamba mkono wangu unaishia hapa. Na huku pia nitakwenda kupakata. Nisogeze hivi. Kitambaa kilikuwa maeneo haya. Kwa hiyo yetu ipo mpaka hii sehemu, mpaka hapa. Na huku juu nitakwenda kupakata. Baada ya hapo sasa tutashuka hapo kuja sehemu juu ya goti ambapo nimeshapawekea alama, ni hii sehemu kwenye huu mstari. Basi kutoka hii sehemu ya goti tutakwenda kupima upana wa hips. Hips yetu ni 44, kigawa kwa 4 ni 11. Kwa hiyo nitakwenda kuweka kama 14 ili pasibane sana sehemu ya chini. Nitaweka 15. Nitaweka 15. Kwa hiyo nitapima 15 mpaka chini. 15 mpaka chini. 15 namna hii mpaka hapa. Kwa hiyo mpaka hiyo sehemu nitakwenda kupakata ili pasiwachanganye. Kwa hiyo nitakata mpaka hapa. Nitakishusha tena kitambaa changu. Kwa hiyo nimeishia hapa sehemu ya goti kupachana. Nitakipanga tena vizuri. Baada ya hapo sasa, kutoka hii sehemu tutatengeneza duara. Duara namna hiyo ambayo itakuja kutania hapa. Umeona ambavyo nimeichora? Kwa Ngoja nitakoleza mstari ili mpate kuona nilipopita. Kwa hiyo nitakwenda kukata tena namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo, ngoja basi tukifungue kipande chetu. Kipande chetu ni kama hivi mnavyokiona. Ni kipana kupitiliza kwa sababu tunatakiwa tuweke marinda. Lakini kumbuka kwa huko juu mimi sijakiachanisha. Kama kitambaa chako ni kidogo, sio lazima ukate kama mimi huku juu. Unaweza ukavipanga vipande viwili vyote sawa. Kwa nitaweka alama sehemu ya bega na huku pia nitaweka alama. Baada ya hapo wapendwa, mnaweza kuona hivi vipande vyangu viwili nimeviunga sehemu ya bega namna hiyo. Kwa hiyo viko hivi. Kifuatacho nitakwenda sasa kushona na hiki kipande changu cha chini ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo nitakwenda kuanza kupangilia marinda. Ikumbuke hapa ni sehemu ya bega hapa hivi. Kwa hiyo hii itatakiwa ije kuishia hapa sehemu ya bega. Kwa hiyo itakuwa ni hivi. Naona. Alafu humu natengeneza marinda, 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 navuta, nalinda, mavuta, navuta marinda mpaka hapa kati. Nitatengenezea marinda shingo nzima. Wapendwa, nimeweka marinda kama ambavyo nimekwisha kuambia. Mnaweza kuona panapopendeza sehemu ya kifua panavutia kabisa. Kwa tutarudi huko pembeni. Ikumbukwe tulitengeneza kivifani hapa kwa ajili ya mkono. Unaona palivyo hivi. Kwa hiyo hapa tutakwenda kupapinda tu kidogo. Tukishamaliza kupapinda, tutakuja hii sehemu tulikwatua kwa ajili ya mkono. Kwa hiyo tutakwenda kupashona kuanzia hii sehemu. Utashona sasa kwa ndani. Ngoja nigeuze hivi. Utashona kwa ndani kuanzia hapo, utashona mpaka mwisho. Okay, wapendwa, kama mnavyoona huku ni juu, humu ni ndani. Nimepinda hii sehemu ambapo tuliachia kivi na nikapinda mpaka mkono unapoishia, nikashona mpaka mwisho. Lakini pia kwa chini nimepinda namna hii. Basi hebu tufungue tuone gauni letu kwa nje linaonekanaje. Kifungua hivi, huku ni nyuma na huku ni mbele. Kwa hiyo hili ndo gauni letu liko linapendeza kabisa. Ngoja niingize hivi sehemu ya mkono muweze kuona. Unaona sehemu ya mkono palivyo, pako namna hii, pako hivi. Kwa hiyo unaweza ukaamua kama unaona kama hakijafiti vizuri, unaweza ukaamua kuendelea kupabana hapa mpaka upate shape ambayo uko unahitaji. Basi hebu ngoja tujaribishie kwenye mdoli tulione.
Pendwa, kama mnavyoliona gauni letu ndio hili. Tofauti tu ni kwamba huyu mdoli hana mikono, kwa hiyo mngeona jinsi ambavyo liko linaonekana baada ya kuvalia. Unaweza kuona ambavyo liko linaleta shape nzuri kabisa namna hii. Basi kama kuna swali lolote, basi usisite kuuliza. Asanteni.